Ndakwĩra gũtirĩ mũndũ ũroka haha. Ndĩrakwĩra gũtirĩ mũndũ ũroka. And I mean it. A minute. Gũtirĩ mũndũ ũroka. Wacha kucheza na mimi. Get out of here.
Alipomfyatulia risasi afisa mtendaji wa kampuni ya mafuta ya Vivo Polycarp Igathe katika kituo cha mafuta cha Shell kwenye barabara ya Nairobi kwenda Naivasha, seneta maalumu Paul Njoroge alikuwa mjasiri kama simba.
Wewe mnakuja hapa kuharibu pesa yangu.
Lakini leo Njoroge alinywea alipofikishwa katika mahakama ya Naivasha kujibu mashtaka ya kusababisha usumbufu uliovuruga amani. Wakili wa kampuni ya mafuta ya Vivo Steven Luseno alishangaa kuwa Njoroge ameshtakiwa kwa kosa dogo badala ya kufunguliwa mashtaka ya kutumia vibaya bastola yake. Kulingana na Luseno, Seneta Njoroge alitishia maisha ya wafanyakazi wa kampuni ya Vivo na akapendekeza faili ya mashtaka ipelekwe kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko na kesi hiyo ihamishwe hadi Nairobi. Hata hivyo, wakili wa Njoroge Francis Mburu aliomba mahakama kutupilia mbali kesi hiyo kwani polisi tayari wamempokonya mteja wake bastola. Naibu msajili wa mahakama kuu Zainab Abdul alikataa ombi la wakili wa Njoroge na kusema kuwa mahakama ya Naivasha ina uwezo wa kusikiliza kesi hiyo. Mahakama imemwachilia kwa dhamana ya shilingi 100,000 au shilingi 50,000 pesa taslimu. Kesi hiyo itasikilizwa tarehe 17 mwezi Aprili mwaka huu. Simon Kigamba, Citizen Nipashe.